السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kuna jambo ambalo nataka kukumbushia na nielekeze tu jambo ambalo ni muhimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram. Allah anasema wala msizungumze yale ambayo yamesifiwa na ndimi zenu, mkasema kwamba hili ni halali na hili ni haramu. Kwa maana Qur'ani inatuambia hivi, jambo ambalo huna ujuzi nalo ni bora ukae kimya. Na ndio maneno ya sahaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu aliposema, wala yastahyi ahadukum idha lam ya'lam ay yata'allam, asione haya mmoja wenu ikiwa hajui kujifunza, hana elimu, basi ajifunze. Wa idha suila amma la ya'lamu an yaqula la a'lamu, akiulizwa lile ambalo halijui aseme sijui, aseme, asione haya kabisa. Kuna kitabu kinaitwa Kashful Ghumma. Ndani ya kitabu hicho wanasema kuna maneno ya sahaba Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema sahaba Ali kwamba law sakata aljuhalu la salaha halul umma au laqalla alikhtilafu. Lau wale majuhali, yani wale watu ambao hawana elimu ya dini, lau wangenyamaza, basi hata zile ikhtilafu zingekuwa chache. Sio kwamba zingekosekana, zingekuwepo, lakini zingekuwa chache sana. Katika kauli nyingine akasema la salaha halul umma, hali ya watu ya umma huu ingekuwa safi kabisa lau wale juhali wangenyamaza. Ndugu zangu, mitaani humu takuta watu, yani yanapokuwa masala ya dini, yanapokuja masala ya sheria, yani utakuta watu namba moja kuyazungumzia ni wale ambao hawana elimu. Uongo kweli? Kweli? Mfano ilivyotokea corona, ukiingia kwenye mtandao kila mmoja aeleza ya kwake, na sio kwamba anaeleza tu kwa akili zake, yani analiingiza kwenye dini, anasema dini inazungumzia vipi corona, alafu analeta dalili zake pale, analeta kadha kadha. Ukiangalia dalili hazina wasfu wowote ule, lakini mtu akazichukua anaweka kwamba ni dalili. Ndio sahaba Ali akasema lau hawa juhali wangenyamaza, basi hata ikhtilafu hizi zingekuwa ni chache mno. Kuna msikiti mmoja imamu aliswalisha, aliposwalisha akazidisha rakaa, rakaa ya kwanza mpaka rakaa ya tano. Watu wakatoka sehemu mbili katikati ya swala. Kuna watu hawakumwafiki imamu, kuna watu wakaenda na imamu mpaka rakaa ya tano. Kuna watu wakakaa chini wakimsubiria imamu arudi. Baada ya kumaliza pale, Basi kila mmoja anataka asimame azungumze, aeleze ya kwake. Waliomfuata imamu anasema Mtume amesema ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Kwa hiyo raka ya tano sisi tumemfuata imamu kwa kuwa ndiye imamu wetu. Waliokaa wakasema hapana, yeye kakosea, sisi hatuwezi kumfuata kwenye makosa. Wale mashehe waliokuwa katika msikiti ule muda ule wakawa hawana nafasi, ikawa kila mmoja anazungumza, kila mmoja anaeleza ya kwake, mwingine anaongea maneno ya kahawa tu, hata dalili hana. Watu hawa wapo. Na misikiti mingi kwa mtihani mkubwa, misikiti mingi inaongozwa na watu ambao hawajui sheria, hawajui fiqh ya dini, hawajui Qur'ani. Yani wamerithi misikiti kama vile watu wanavyorithi mashamba ya minazi kwa mababa zao. Mtu anaongoza swala, Suratul Fatiha hajui. Suratul Fatiha mtu ana uwezekano wa kukosea, lakini kuna namna ambayo mtu akikosea unajua kabisa hapa hili ni kosa ambalo anasema ni saighi, linakubalika. Ila kuna kosa kabisa mtu akikosea unajua kabisa huyu aende akasome. Ndio kuna kauli akasema imtuhina alulama biljuhali wamtuhina aljuhalu bilulama, wale maulama wakatahiniwa kwamba ni majahili hawana elimu, na wale majahili imtuhina bilulama wakatahiniwa kwamba wao ni maulama. Kisha yule bwana akauliza, hal yutli'una wa yahtaduna bihim, je, watu kweli wanaweza kuongoka kupitia watu wajinga? Uwezekano upo? Hakuna uwezekano huu. Bali jahili akiendelea kuzungumza anazidi kuharibu, akizungumza anazidi kuleta ikhtilafu na kuleta mizozo. Unamwambia mtu usifanye hivi, anakuambia kwani kuna ubaya gani? Mimi nikifanya hivi kwani kuna tatizo gani? Haya maneno yazungumzwa na watu na yakatiwa katika dini, ikaonekana kwamba mtu lolote analolifanya kwani kuna ubaya gani? Sasa ile hadithi ya Mtume wa kullu bid'atin dalala itakuwa inafanya kazi gani? Eti wa kullu bid'atin dalala itakuwa inafanya kazi gani? Ikiwa wewe unaambiwa hili ni bid'a hakufanya Mtume, linakwenda kinyume na Mtume sallama, wewe unasema kuna ubaya gani? Sasa hii kullu bid'a dalala itafanya kazi gani? Ndugu zangu katika imani, lau majahili wangeamua kukaa kimya, basi ikhtilafu zingekuwa chache na pia hali ya watu ingekuwa ni nzuri. Leo hii nitakupeni mfano mmoja. Kuna kundi linaitwa At-Tabligh, kundi maarufu. Muasisi wa kundi hili anaitwa Ilyas. Yeye anasema kwamba alioteshwa, anapewa sijui kundi hilo, akaleta fikira zake, watu wakapokea fikira hizo, likawa ni kundi nalo, lakini ni kundi ambalo halina ilmu, halina ilmu yoyote ile. Tablighi, japo kuna watu ukiwasema vibaya matablighi wananuna na wanachukia, ila ndio Uislamu ulivyo. Uislamu ndio ulivyo, kwamba lazima kila mmoja abainishiwe kwamba huyu yuko hivi katika, kwa sababu tukiwaangalia tablighi hata katika masala ya kiakida, yani ya kiitikadi, wamepinda, yani wamekwenda kinyume.
Na tablighi wao wanasema hawalinganii tauhidi ya kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tablighi wao wanawalingania watu tu kwenda msikitini, wanasema hatutaki kuwagawanya watu. Anaogopa kwamba mimi nikizungumza ushirikina ndani ya misikiti, kwa maana kuna watu ambao ni washirikina wanaswali ndani ya misikiti, yeye anaona kwamba atawafarakisha watu, sijui atawafanya hivi, jambo ambalo lipo kinyume. Wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Na lau hata hawa maswahaba ingekuwa wananyamaza tu, kwa kuwa amezungumza mtu fulani basi ananyamaza tu, la. Sasa ninachokusudia ni kwamba sasa hivi kuna watu, na ninaposema kwamba kuna watu ninawakusudia watu. Kauli hii kuna sehemu nilizungumza kwamba kuna watu, mtu mmoja akanifuata akaniambia usipende kuzungumza kwamba kuna watu. Sasa sijaelewa kwamba nizungumze kwamba kuna miti au kuna punda, la, bali nasema kuna watu ambao wanapenda kuzaki nafsi zao. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, sikumbuki kwamba nilikuwa ni sehemu gani, ila aniambia kwamba nilisikia kwamba Tanga, ukija hapa Tanga waweza kumkuta mtu ni teja anavuta bangi, lakini anafahamu sheria vizuri sana. Kamwambia kad yakunu, kad yakunu, yaweza kuwa, lakini si tatizo. Na haya pia yapo, sio kwamba lipo hilo kwamba unamkuta mtu yeye ni muovu anakula bangi, ukimpa aya yeye anamalizia. Hamje kuona watu hao Tanga hii, ukimpa aya fasalli lirabbika wanhar, yeye anamalizia inna shani aka huwal abtar. Wapo watu, si kwamba yani anataka kuonyesha kwamba yeye amesoma. Tumeelewana? Ukimwambia haifai kunyoa kazai, anakushukia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qazai. Yale hadithi wewe kabla hujaitoa yeye kashaitoa. Yani lengo anataka kuonyesha kwamba yeye anaijua. Sasa hili si tatizo, unajua hujui, ila risala tunayokuambia ni kwamba wewe bado ni jahili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema watu ambao watakuwa na daraja mbaya siku ya Kiyama na wataadhibiwa kabla ya washirikina, wataadhibiwa kabla ya washirikina. Anasema ni yule mutaallim, kisha fakhalafa ilmuhu amalahu, matendo yake yakaenda kinyume na ilmu yake. Na mtu ile ahesabiwe kwamba ni msomi, ni ilmu yake yafikiane na matendo yake. Kwa hiyo wewe kuonyesha kwamba unajua, hilo si tatizo. Kuna mtu anakuambia kabisa, bwana, mimi nimesoma, nimehifadhi Arbauna Nawawi nimehifadhi yote, Riyadhu Salihina nimehifadhi, Bulughu nimehifadhi, sijui sunani gani nimehifadhi, sijui Muwatta nimehifadhi, zote hizo si tatizo. Kuhifadhi si tatizo. Je, kweli ulichokihifadhi kinakwenda sawa au ni kama punda tu aliyetajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anabeba mizigo lakini hajui ana kabeba mzigo gani? Wewe ni punda, umebeba tenga la uono lakini hujui kama umebeba uono. Punda anao uwezo wa kufa na chakula kabeba mgongoni. Huu msemo au hii kauli ipo ndani ya Qur'ani. Wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya taubih, kuwadhalilisha Na kuwakashifu wale waliopewa elimu na ikawa kinyume na matendo yao. Watu hao wapo sana, wapo sana, wamesoma, wengine katika marakizi za kisunna, wengine kwenye maraki za kisufi, wamesoma. Anajua isbali haifai, kunywa kaza ya haifai, anajua. Kwa hiyo huyu tunamhesabu kwamba huyu nani? Ni jahil murakkab, ni punda. Kwa nini? Kwa sababu elimu yake imekwenda kinyume na matendo yake. Kwa hiyo watu hawa ndani ya Qur'ani wameitwa kwamba ni nani? Ni punda. Kamathali lhimari yahmilu asfara, ni sawa na punda tu aliyebeba mizigo. Kwa hiyo hii ni tambihi nawapa wale watu wale, hawa watu hawa tunawapa tambihi, na sisi wenyewe pia tunajipa tambihi kwamba dai kile ulichokisoma kifanyie kazi. Na hao wanaopewa dawa na wakasema mimi najua, mimi najua, nishasoma sana, twamwambie kwamba kusoma huko si tatizo, lazima ufanyie kazi ulichokisoma. Utakuwa jahili kiasi gani? Ni bora hata mtu asingesoma. Ndio maana kuna ule msemo mashuhuri kabisa, Shenyama anapenda kuutumia, anasema kichwa kikubwa bila ya akili ni adhabu kwa miguu. Kichwa kikubwa bila ya akili ni adhabu kwa miguu. Ndugu zangu katika imani, elimu itakuja ikuangamiza. Kwa hiyo wale majuhali tunawaambia kabisa kwamba elimu uliyoisoma, kama unadai kwamba nilisoma ilmu, basi ifanyie kazi. Tumeelewana? Tumeelewana? Kuna watu wamesoma ilmu lakini kuchati na wanawake, hizi simu hizi, nikinywa maji na kuona kwenye kikombe, nikifanya hivi na kuona kwenye nini, nikifanya hivi na kuona, eti mimi ukiniacha siwezi kupumua. Hamje kusikia? Na akiachwa bado anapumua, hata akiachwa anapumua. Hawa watu wapo. Nilishawahi kutoa kisa kwamba kuna bwana mmoja baba yake alikuwa ni alim, baba yake alikuwa ni alim msomi, anahudhuria kwenye majlisi ya baba yake, anakaa anasikiza. Siku moja amesikia baba yake akizungumza kwamba hadha al-amru fihi qawlani, jambo hili kuna kauli mbili, jambo hili kuna kauli mbili. Yeye akashika. Baba yake alipokufa, watu wakasema yeye si mtoto wa shekhe, naye atakuwa ni shekhe kama watu wanavyorithi misikiti hii. Baada ya hapo watu wakamtawalisha, wewe ndio shekhe. Watu wakija kumuuliza shekhe, swala ya dhuhuri na rakaa ngapi? Anasema fihi qaulani, kuna kauli mbili. Kuna wengine anasema ni nne, wengine anasema ni mbili. Yaani manake hataki kuwa baina baina, yani hataki kuwa upande mmoja. Tumeelewana? Ikaenda ikawa ni ada. Siku moja akaulizwa, yamekuja baadhi ya mapokezi tofauti tofauti, akaulizwa mtu mmoja alikufa, akaambiwa huyu amekufa, akasema fihi qaulani, kuna kauli mbili, kuna wanaosema amekufa, kuna wanaosema hajakufa. Umeona ujahili? Umeona ujahili? Kumalizia moja nyingine, tukisoma katika kitabu mfano hata katika Riyadhu Salihina mlango wa kwanza kabisa, babu Tauba, tunakuta yule bwana aliyeua watu 99. 99 akataka kufanya toba, akamwendea rahibu mmoja ambaye ni mcha Mungu, Akamwambia, hivi nina toba ambayo naweza kukubaliwa, nimeua watu 99. Kaambiwa, bwana wewe, huwezi kukubaliwa toba yako. Akamuua, akatimiza watu 100. Akamwendea mcha Mungu mwingine akamuuliza, je, nina toba? Akaambiwa ndio, toba unayo. Katika tukiangalia yule aliyeuawa wa mwanzo alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa hana ilmu, na ndio maana aliuliwa akaleta mafsadi. Tumeelewana? Alikuwa hana nini? Kwa hiyo alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa hana elimu, ndio akatoa fatawa akasema, bwana wewe huwezi ukakubaliwa toba yako. Matokeo yake ni nini? Akauliwa. Ndio tunarudi kwenye ile kauli kwamba lau sakata aljuhalu la qalla alikhtilafu au la salaha halu lumma. Ikhtilafu, lau majahili wangenyamaza, basi ikhtilafu zingekuwa ni chache na hali ya umma pia ingekuwa ni safi. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.